And this is Pastor Sami from Cape Town.
Ni mchungaji Sami kutoka Cape Town.
That is Samuel, my son too.
Huyo ni Samueli mwanangu pia.
And actually, he's the one who is going to preach this morning.
Na yeye ndiye atakayehubiri asubuhi ya leo.
Yeah. And because he looks healthy, well fed,
Unajua anaonekana na afya, amelishwa vya kutosha.
I hope you will make us the same thing spiritually.
Kwa hiyo natarajia atatufanya na sisi tuwe hivyo hivyo kiroho.
Amen. Our brothers and sisters from Kenya, they are about 45 saints.
Na ndugu na dada zetu toka Kenya wako kama 45 hivi.
I think they underestimated the length of their journey.
Nafikiri walikadiria vibaya umbali wa safari.
They thought that they would be here in the morning,
Walifikiri kwamba wangekuwa hapa asubuhi,
but it has failed.
lakini imeshindikana.
So we are expecting them in the afternoon.
Kwa hiyo tunawatarajia mchana labda.
We have to pray for them.
Kwa hiyo inabidi tuendelee kuwaombea.
The devil has been fighting these meetings like what?
Shetani amekuwa akipambana na mikutano hii kama nini.
Fighting tooth and nails.
Amepigana yani jino,
Kufa na kupona.
kufa na kupona.
Amen.
Okay.
It's just yesterday when our brothers went to the airport,
Ni jana tu ambapo ndugu zetu walienda uwanja wa ndege kule kwao,
only to find that their names were not in the system.
wakashangaa tu majina yao hayapo kwenye mfumo wa mawasiliano.
They were confused.
Wakachanganyikiwa, wakanipigia,
They called me, said, because they were asked, where did you buy the tickets?
wakaanza kuulizwa hizi tiketi mmenunua wapi?
Then they called me.
Kwa wakanipigia,
They said, where did you buy the tickets?
waniuliza hizi tiketi ulinunua wapi?
Because our names are not found in the system.
Kwa sababu majina yetu hayapo kwenye mfumo.
I said, hey. I said, we bought the tickets through the agents.
Anasema hizi tiketi tulinunua kupitia mawakala.
I said, the agents, sometimes they can pretend to be agents. They eat your money and nothing is
Wakaambiwa kwamba mawakala wanaweza kuwa matapeli, wakala hela zenu, kumbe sasa tiketi zenyewe sio.
But when I communicated with Brother Huruma, who is the one bought the tickets,
Lakini nilipowasiliana na ndugu Huruma ambaye alinunua hizo tiketi,
he said that he bought the tickets from the genuine people
akaniambia tiketi alikata kutoka kwa watu halali
who have the office in Dar es Salaam.
ambao wana ofisi hapa Dar es Salaam.
Amen.
Amen.
So we communicated with them. They were doing some maneuvers from this side.
Kwa tukawasiliana nao, kwa hiyo wakawa wameingia na wenyewe kwenye mitandao upande wa huku
And that side also they were saying, let us find out what is happening.
na kule pia, wakaanza kuingia kwenye mtandao kutafuta shida iko wapi.
I tell you, I was shocked. I was confused.
Na waambieni, yani nilishtuka sana, nikawa nimechanganyikiwa kabisa.
I could pass a place where I was supposed to stop.
Nilikuwa yani kama niko njiani naenda sehemu napitiliza, najikuta nishapitiliza sehemu ninayotaka kwenda.
Amen. But when I talked with Pastor Maher, I told him,
Lakini nilipoongea na Pastor Mayer nikamwambia,
by hooks and crooks,
yani inyeshe mvua liwake jua,
you will come.
mtakuja tu.
We are ready. If those tickets fails, we are ready to buy our properties and buy tickets at any price so that you come.
Yaani kama ikishindikana na hizo tiketi kwamba ziwe zimepotea, mtakuja kwa vyovyote, tutauza mpaka mali zetu tununue tiketi nyingine, tuhakikishe mmekuja.
Amen. But we thank the Lord
Lakini tunamshukuru Mungu
that after 3 hours of
kwamba baada ya masaa matatu hayo
that strains and stress,
ya stress na kuchanganyikiwa,
finally,
Mwisho kabisa
they said that the problem was on their side.
wakasema kwamba tatizo lilikuwa kule upande wa Afrika Kusini.
So the burden dropped up upon their own shoulders.
Kwa hiyo sasa zigo likaangukia mabegani kwao.
They had to make sure that our brothers come, and they came.
Kwa ilibidi wahakikishe kwamba wanakuja na hapa wamefika.
Amen.
Amen.
There are other so many things that the devil did since yesterday.
Kuna na mengine mengi sana ambayo shetani ameyafanya toka jana hii.
Let me keep some of them
Ngoja ni yahifadhi baadhi kwa sababu ya wakati.
because of time. Because I have been rebuking devils everywhere.
Kwa sababu nilikuwa ninakemea mapepo kila kona yani.
Amen. God bless you.
Amina, Mungu awabariki.
After all that now,
Baada ya yote hayo sasa
I say all of you feel at home, those who come from outside.
nataka niwaambieni kwamba mjisikie nyumbani wote ambao ni wageni hapa.
Amen.
If I may ask Pastor Mary just
Nitamwomba Mchungaji Mahele ataomba kwa ajili ya neno
offer a word of prayer, just commit the scripture reading.
na kukabidhi maandiko mikononi mwa Bwana.
Let's pray.
Hebu tuombe.
Precious Lord, we come before your throne of grace
Bwana wa thamani, tunakuja mbele ya kiti chako cha rehema
as we approach your word.
tunapolikabili neno lako,
May we be like those that were now in Emmaus,
na hebu na iwe kama vile wale waliokuwa wanaenda Emau,
that through the breaking of bread,
ambao kupitia kumega mkate
their eyes were opened to the current reality.
macho yao yalifunguliwa.
Father, we pray for the minister.
Baba, tunaomba kwa ajili ya mhudumu,
Hide him now in the shadow of the cross.
piche katika kivuli cha msalaba.
Father, we want to see Jesus.
Baba, tunataka kumuona Yesu.
May the sick be healed.
Hebu wagonjwa na waponywe,
May the blind eyes be opened.
wenye vipofu wapate kuona,
May the backslider be restored.
waliorudi nyuma wakainuke tena.
May our hearts be in heavenly places
Mioyo yetu na ikawe mahali pa kimbinguni
through the preaching of the word.
kupitia kuhubiri kwa neno.
We commit all things in the name of Jesus Christ.
Tunakabidhi mambo yote katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
God bless you.
Mungu awabariki.
We may turn our Bibles to the book of
Tugeukie Biblia zetu sasa katika kitabu cha
Matthew chapter 18, verses 20.
Mathayo 18 mstari wa 20,
And we are also going to read Matthew chapter 24, verse 28.
na pia tutasoma Mathayo 20.
Yeah, I'd like to also appreciate Pastor Mahere.
Pia ningependa kumshukuru Pastor Mahere.
I appear to be big,
Naonekana kuwa mnene ndio,
but he's my elder brother.
lakini yeye ni kaka yangu.
We normally say in our language,
Kwa lugha yetu daima huwa nimezoea kusema
when the younger one starts to be bigger,
kwamba mdogo anapoanza kuwa mnene
it means the elder left all the milk to the younger one.
inamaanisha kwamba yule kaka yake ndiye alimwachia ziwa.
So he was drinking sparingly,
Kwa hiyo alikuwa ananyonya,
thinking of the younger one.
kaka alikuwa ananyonya kwa taratibu ili ambakizie mdogo wake nyonyo.
So we really want to appreciate him. He is the one who also gave me the connection to Pastor Msuya.
Na yeye kupitia yeye ndio nikapata kumfahamu Pastor Msuya.
So by that, we really want to appreciate him,
Kwa hiyo napenda sana kumshukuru, kushukuru mke wake
appreciate his wife. I also want to appreciate my wife.
na pia kumshukuru mke wangu.
Amen.
Amen.
She's so beautiful.
Yaani mrembo vya sana.
Amen.
Amen.
She's so beautiful.
Yeye ni mrembo kweli kweli.
And I really want to appreciate her as well.
Napenda pia
I was telling her, I think a day before, that what makes this journey special
kumshukuru. Nilikuwa namwambia siku iliyopita kwamba nini kinachofanya
is that I'm traveling with you. Is that I'm traveling with you. The journey is special.
kinachofanya hii safari iwe maalum ni kwa sababu nasafiri pamoja na wewe.
That we are going to be traveling together.
Kwa hiyo tunataka tutasafiri pamoja.
So if you have found I was just saying these things for you to find where we are going to read.
Nilikuwa nayasema haya kuwasaidia wengine wafungue Biblia zao tupate mahali pa kusoma.
So Matthew chapter 18, verses 20.
Mathayo 18 mstari wa 20.
I just have a little, little inspiration this afternoon.
Nina uvio mdogo tu wa kuzungumza mchana wa leo, kitu fulani ambacho labda kinaweza kukuamsha
Maybe something that can just provoke you. And then we can find a way of starting the meeting.
na tuone namna ya kuanza mkutano.
For where two or three are gathered together in my name, there am I in the midst of them.
Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao.
Now, Matthew chapter 24, verses 28.
Sasa Mathayo 24 mstari wa 28.
You find the Bible will say,
Utakuta Biblia inasema,
for wheresoever the carcass is, there will be the eagles be gathered together.
kwa kuwa popote ulipo mzoga ndipo watakapokusanyika tai.
In Matthew chapter 18, where we have read,
Mathayo 18 tuliposoma pale
it is a gathering together in his name.
ni kukusanyika pamoja kwa jina lake.
In Matthew chapter 24, verse 28,
Alafu Mathayo 24 mstari wa 28 tunakuta mkusanyiko mwingine,
we find another gathering, but it is a gathering of eagles.
lakini ni mkusanyiko wa tai,
But they are gathering together on the carcass.
lakini wao wanakusanyika kuzunguka mzoga.
We may take our seats.
Hebu tuchukue viti vyetu tukae.
Praise the name of the Lord.
Mungu na atukuzwe.
Are we together?
Tuko pamoja
It feels like preaching this morning.
na
It feels like preaching this morning.
najisikia kuhubiri yani asubuhi ya leo.
Praise the name of the Lord.
Amen.
So I would like to speak on the subject,
Kwa napenda kunena kuhusu somo
a chosen place.
la mahali palipochaguliwa.
A chosen place.
Mahali palipochaguliwa.
The little inspiration I have to the subject,
Uvuvio nilionao mdogo kwa ajili ya somo hili
his worship
ni ibada yake
is in her.
iko ndani hapo.
Can I repeat that?
Yeah. Je, naweza kurudia hiyo?
His worship
Ibada yake.
is in her. In her. Yeah. As in the bride.
Okay. Ibada yake yeye iko ndani ya bibi harusi wake.
Yeah. We want to make sure that you say it,
Yeah. Nataka tuhakikishe kwamba unalisema vile vile,
because I want them to get me where
kwa sababu nataka wanipate.
his worship
Ibada yake iko ndani ya mkewe.
is in her. All right.
Amen.
Now, if you have never heard that,
Sasa kama hujawahi kusikia hiyo,
it's a statement I got from the prophet.
ni kauli ambayo nimepata kwa nabii.
But if you would love, if I can read my first quotation,
Labda kama ungependa, nataka nisome nukuu yangu ya kwanza.
it is found in the message, God's Only Provided Place of Worship,
Ni kwenye ujumbe wa mahali alipopachagua Mungu pa kuabudia.
65, 11, 28.
65 11 28.
Also, even the numbers, you can interpret them.
Yeah.
Okay.
When you speak them, it is easy to find them because they are projected.
Okay. Oh, no, it's fine.
Okay.
On paragraph 48, Brother Branham says,
Para ya 48.
now, the thing I want to speak about this morning
Sasa jambo nalotaka kulisema asubuhi ya leo
is that God has only one place
ni kwamba Mungu ana mahali pamoja tu, yani mahali pamoja tu
that the worshiper can meet God.
ambapo mwabudu anaweza kukutana na Mungu.
And the prophet says only one place.
Na nabii anasema ni mahali pamoja tu.
And he says, through the ages,
Na anasema kupitia nyakati zote
many has sought for this secret place of God.
watu wamekuwa wakitafuta mahali hapo pa Mungu
Through all the ages.
kupitia nyakati zote.
So, throughout the ages, man was looking for this place.
Kwa hiyo kupitia nyakati zote watu wamekuwa wakitafuta mahali hapo,
It is called the secret place of God.
panaitwa mahali pasiri pa Mungu.
And then he says, even Job
Anasema hata Ayubu alitaka kujua Huyo Mungu anaishi wapi?
wanted to know where he lived it. If I could only go to his house
Kama laiti ningeweza kufika nyumbani kwake, nigonge kwenye mlango wake.
and knock at his door. Job wanted to find God's dwelling place,
Ayubu alitaka kujua mahali Mungu anakokaa,
because there God and his family is worshipped together.
kwa sababu Mungu pale na familia yake wanaabudu hapo.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Are we together?
Tuko pamoja.
So you can see that there is a desperation throughout the ages.
Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kuna hali ya kudhikika katika vizazi vyote.
That desperation hits even Job
Hiyo huko kudhikika kulimpata mpaka Ayubu.
to find where he can be found, to find God's dwelling place,
Akijaribu kutafuta anaweza kupatikana wapi? Kutafuta mahali Mungu anakokaa.
not God's vacation place,
Sio mahali ambapo Mungu anaenda kupata likizo yake, lakini mahali anakokaa.
but the place where he dwells. Now there's a difference between vacation and dwelling.
Kuna tofauti kati ya makazi na sehemu ya kutembelea.
There's a difference between visiting and dwelling.
Kuna tofauti kati ya kutembelea na kukaa.
But the desperation in all the ages
Lakini dhiki au hali ile ya kutafuta katika nyakati zote ilikuwa ni kutafuta mahali ambapo Mungu,
was not to find God's visiting place, but it was to find God's dwelling place.
haikuwa kutafuta mahali Mungu anakotembelea, bali kutafuta mahali anakokaa.
Because there God and his family is worshipped together.
Kwa sababu mahali hapo Mungu na familia yake wanaabudu.
And then Brother Branham says, like yesterday,
Na ndugu Branham anasema
in the message yesterday morning,
kwenye ujumbe jana asubuhi,
we find out that there is a possibility of a person
tunagundua kwamba kuna uwezekano wa mtu
to worship God in vain
kumwabudu Mungu bure,
with sincere worship.
kwa yaani unaabudu sifuri kabisa.
God has all these things fixed out for us.
Mungu ameweka mambo yote, ameyapangia kwa ajili yetu.
But the thing of it is we have to search
Lakini jambo la kwanza ni kwamba lazima tutafute
to find where they are.
tupate wapi waliko.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
So we are here this morning to search where he is.
Kwa tuko hapa asubuhi ya leo kutafuta yuko wapi.
We are here this afternoon to search for that secret place of Jehovah God.
Tuko hapa mchana wa leo kutafuta mahali hapo pasiri pa Yehova.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Now, if we look into the Old Testament,
Sasa tukiangalia kwenye Agano la Kale
you will find that God had choices.
utaona kwamba Mungu alikuwa na chaguo mbalimbali.
He had choices. That's why we believe in God's election.
Ndio maana tunaamini katika kuteua kwa Mungu.
Election means God can choose.
Kuteua maana yake Mungu anaweza kuchagua.
Praise the name of the Lord.
Mungu atukuzwe.
But if we read in 2 Chronicles chapter 6, verses 5,
Lakini tukisoma Mambo ya Nyakati sura ya 6 mstari wa 5,
I'll just do a bit of scripture reading before
nitasoma maandiko kidogo kabla
we start going on.
tujasonga mbele.
In 2 Chronicles
Mambo ya Nyakati ya
chapter 6, verses 5.
sura ya 6 mstari wa 5.
Are we together?
Tuko pamoja.
2 Chronicles chapter 6, verses 5.
Wa Mambo ya Nyakati 6:5
It says, since the day
anasema, tangu siku ile
that I brought forth my people out of the land of Egypt,
nilipowatoa watu wangu katika nchi ya Misri,
I chose no city among all the tribes of Israel
sikuchagua mji wowote wa kabila zote za Israeli
to build an house in that my name might be there.
ili kujenga nyumba jina langu liwemo,
Neither choose I any man to be a ruler over my people Israel.
wala sikumchagua mtu yeyote awe mkuu juu ya watu wangu Israeli.
But he says, but I have chosen Jerusalem,
Lakini nimeuchagua Yerusalemu
that my name
kusudi jina langu liwe humo,
might be there, and have chosen David
na nimemchagua Daudi
to be over my people Israel.
awe juu ya watu wangu Israeli.
So in that scripture you can see
Sasa kwenye andiko hilo unaweza kuona
that God had to have a choosing.
kwamba Mungu ilipasa achague.
And what was the choosing of God?
Na kuchagua kwake kulikuwaje Mungu?
The choosing of God was to find a place
Mungu ilibidi achague, atafute mahali
where he can place his name there.
ambapo anaweza kuweka jina lake pale.
And he says, I chose no city among them,
Na anasema sikuchagua mji mwingine wote, ila nilichagua Yerusalemu
but I chose Jerusalem, that my name might be in Jerusalem.
kusudi jina langu liwe katika Yerusalemu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
And here we are in Tanzania this Afternoon.
Na tuko hapa Tanzania mchana wa leo.
The Bible tells us that where two or three
Biblia inatuambia kwamba wawili au watatu wanapokusanyika pamoja,
are gathered together, but it does not just specify about their gathering.
lakini haizungumzii, haielezei yani namna gani wamekusanyika,
But the most important thing about their gathering
lakini kusudi kubwa la kukusanyika huko
is where they are gathering to.
ni wapi wanapokusanyikia.
Because right now in Tanzania, there are many gatherings that are going on.
Sababu leo hii muda huu Tanzania kuna mikusanyiko mingi inaendelea huko.
But what we are worried about,
Sasa kinachotutia hofu ni kwamba wamekusanyikia nini hapo.
to what are they gathering to? But here we are finding ourselves sitting here.
Sasa tumejikuta tumeketi hapa, tumekusanyika pamoja,
We are gathered together, not under political signs,
sio kwa sababu za kisiasa, lakini tumekusanyika kwa jina lake.
but we are gathered together in his name. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
And then it says in Matthew chapter 24, verse 28,
Na Mathayo 24:28 anasema
for where the carcass is,
kwamba mahali palipo na mzoga
is where the eagles will be gathered together.
ndipo mahali ambapo tai wamekusanyika pamoja.
I want to thank God that our gathering is not a gathering in vain, but we are gathered to his name.
Nataka nikwambie, mshukuru Mungu kwamba kusanyika kwetu sio bure, lakini tumekusanyika kwa jina lake.
But if you come to the Old Testament,
Sasa tukirudi kwenye Agano la Kale,
his name was not just going to be placed everywhere,
jina lake halikutakiwa kuwekwa popote pale, lakini jina lake lilikuwa na mahali.
but his name had a place. Are we together?
Tuko pamoja?
He said, I chose no city among them,
Anasema sikuchagua mji wowote miongoni mwao, lakini nimechagua Yerusalemu.
but I have chosen Jerusalem. Why did he choose Jerusalem?
Kwa nini achague Yerusalemu?
So that Jerusalem becomes a storage of his name.
Kusudi Yerusalemu iwe kihifadhio cha jina lake.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
So real true worship
Sasa kuabudu halisi
is to find where his name is.
ni kupata jina lake iliko.
Are we together?
Tuko pamoja?
Are we together?
Tuko pamoja hapa.
So the Lord here is saying,
Sasa hapa nasema
since the day I brought forth my people out of the land of Egypt,
tangu nilipowatoa watu wangu nchi ya Misri,
I chose no city among all the tribes of Israel.
sikuchagua mji wowote miongoni mwa mataifa ya Israeli.
I did not choose any man, but I chose David
Sikuchagua mwanadamu yoyote isipokuwa Daudi
to be the king and the ruler over my people.
awe mfalme na mtawala wa watu wangu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Now, if we read in Deuteronomy chapter 12, verses 10,
Kisoma Kumbukumbu la Torati 12 mstari wa 10
you find something again.
utakuta kitu kingine tena hapo.
Deuteronomy chapter 12, verses 10.
Kumbukumbu la Torati 12:10.
But when you go over Jordan
Lakini mtakapovuka Yordani
and dwell in the land
na kukaa katika nchi
which the Lord your God giveth to you to inherit it,
anayowarithisha Bwana Mungu wenu,
and when he hath given you rest
atakapowapa raha,
from all your enemies round about,
akiwaokoa na adui zenu pande zote,
so that you dwell in safety, then there shall be a place.
mkakaa salama. Wakati huo kutakuwa na mahali,
Then there shall be a place which the Lord your God shall choose.
ndipo kutakuwa na mahali pala atakapopachagua Bwana Mungu wenu.
Why is he choosing this place?
Kwa nini anachagua mahali hapa?
To cause his name to dwell there.
Alikalishe jina lake liweze kukaa hapo.
That name is not visiting that place,
Hilo jina haliendi kutembelea mahali hapo,
but that name will dwell in that place.
ila jina hilo likae hapo mahali.
There shall be a place which the Lord your God shall choose to cause his name to dwell there.
Kutakuwa na mahali ambapo Bwana Mungu wako atafanya jina lake likae pale.
Now listen to this.
Sasa sikiliza hii.
The Bible continues to say,
Biblia inaendelea kusema,
thither
hapo
shall you bring all that I command you,
ndipo mtakapoleta kila kitu ninachowaamuru,
your burnt offerings, your sacrifices,
sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu zenu na zaka zenu na sadaka za kuinuliwa ya mikono yenu
your tithes, the heave offering of your hands, and all your choice vows
na nadhiri zenu zote
which you vow unto the Lord.
teule mtakazowekwa kwa Bwana.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
And then on verse 13 it says, take heed to thyself.
Sasa mstari wa 18 nasema 18.
Verse 13.
Mstari wa 13 inasema, ujihadhari
Take heed to thyself that thou offer not thy burnt offerings
Usitoe sadaka zako za kuteketezwa
in every place thou seest.
katika kila mahali unapopaona.
So God was specific
Yaani sio unaweka popote pa. Mungu amelenga mahali
about the places where you offer.
kuhusu mahali ambapo unatakiwa uweke sadaka zako.
You're not just going to find any place and you offer your offering.
Sio kwamba unaenda popote pale unatoa sadaka.
Otherwise, your offering will be in vain.
Vinginevyo sadaka yako itakuwa bure.
Don't offer everywhere.
Wewe usitoe sadaka popote.
But the verse 14 says,
Mstari wa 14 unasema,
but in the place which the Lord shall choose in one of thy tribes,
bali katika mahali atakapopachagua Bwana ndipo utakapotoa sadaka zako za kuteketezwa,
there thou shalt offer thy burnt offerings, and there thou shalt do all that I command.
ndipo utakapotenda yote ni kuamuruyo.
So worshiping God,
Kwa hiyo kumwabudu Mungu lazima ulenge pawe mahali sahihi,
you must be precise, because you can spend all the years
kwa sababu unaweza ukapoteza miaka yote
worshiping outside the God-given place.
unaabudu nje ya mahali ambapo Mungu alichagua.
But of all the places that are existing,
Ili katika sehemu zote ambazo zipo kuna mahali pamoja tu.
there is only one place. There, if you find the place,
Sasa ukishapapata hapo, Biblia inasema utatoa zaka zako, utatoa sadaka zako za kuteketezwa,
the Bible says you're going to offer your tithes, you're going to offer your burnt offerings, even your choice vows.
hata
Your choice vows.
viapo vyako vile.
If you want to marry a partner,
Kama unataka kuoa mke,
you got to make that vow in the place.
utafanya kiapo chako mahali hapo, mahali ambapo Mungu amepachagua.
The place that God has chosen. You don't just take your vows everywhere.
Huli viapo vyako popote pale.
That's why all the vows must come to that place.
Viapo vyote lazima viwe mahali sahihi.
And throughout all the ages,
Kwa hiyo kupita nyakati zote
there has been that quest and the desperation.
kumekuwepo na hiyo dhiki na kiu ya kutafuta.
Job wanted to know,
Watu wanataka kujua ni wapi mahali hapo,
where is the place? Because we want to offer something,
kwa sababu tunataka kutoa sadaka.
but where are we going to offer our offerings?
Sasa tutatolea sadaka zetu wapi?
You know, worshiping is all about offering.
Unajua kuabudu ni yote ni swala la sadaka hapo.
There is no person who just worship without offering.
Uweza, hakuna mtu anayeabudu bila sadaka.
A true worship is confirmed within about an offering.
Mwabudu halisi, yaani yeye anajali sana jambo la sadaka.
And your offering is not just something that you do willingly,
Na sadaka yako sio kitu ambacho unafanya tu unavyotaka,
but your offering must be distinct to a certain place.
lakini sadaka yako lazima iwe inalenga mahali fulani.
That's why if you come to the New Testament,
Ndio maana unapokuja kwenye Agano Jipya
you will find Jesus Christ saying,
unakuta Yesu anasema
in vain they do worship me.
bure wananiabudu mimi.
Praise the name of the Lord.
Mna Mungu atukuzwe.
Are we together?
Tuko pamoja.
Then if you go to Matthew chapter 15, verse 7,
Ukienda Mathayo 15, hebu tuisome kidogo.
let's just read a little bit. Matthew 15, verse
Mathayo 15.
7. We are building something here.
Tunajenga kitu fulani hapa, sio?
Ah, I'm feeling you.
Naisikia kihivyo.
You are a very good audience.
Ninyi kundi zuri sana na wahisi huku.
He says, you hypocrites. Verse 7, Matthew 15, verse 7.
Mathayo 15:7.
He says, you hypocrites.
Enyi wanafiki,
Well, did Isaiah prophesy of you, saying,
ni vema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu akisema,
these people draweth nigh unto me with their mouth
watu hawa huniheshimu kwa midomo yao.
and honoreth me with their lips.
Okay, can you repeat it please?
And honoreth me with their lips.
I repeat it here.
Matthew 15, verse 7.
It is not well interpreted. I want to interpret here. Yeah, read, I interpret this one.
Okay. So let's start on verse 7. You hypocrites.
Enyi wanafiki,
Well, did Isaiah prophesy of you, saying,
Isaya alinena vema kuhusu ninyi akisema,
these people draweth nigh unto me
watu hawa hunikaribia mimi kwa midomo yao na kuniheshimu kwa midomo yao,
with their mouth and honoreth me with their lips, but their heart is far from me.
ila mioyo yao iko mbali nami.
So there is a certain class of people
Sasa kuna daraja fulani la watu
that they are worshiping and their worship is not coming to the spot
ambao wanaabudu lakini ibada yao haifiki mahali penyewe,
because it's a mouth It's a lip testimony.
Kwa sababu ni ibada ya midomo tu, ibada ya wanasema tu, wanajisemea kwa midomo yao.
It's a lip service. They just say it with their mouth. They say, I love God with their mouth,
Wanasema nampenda Mungu kwa midomo yao, lakini mioyo yao iko mbali sana.
but their hearts are far away. And then he said, but in vain they do worshiping me.
Lakini anasema
They do worship me.
wananiabudu mimi bure.
Now listen to the problem.
Sasa sikiliza tatizo liliko.
They are teaching for doctrine
Wanafundisha
the commandments of men.
mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Now my question is, what is the doctrine there?
Sasa nataka swali langu, fundisho ni lini hapa?
Right from Genesis all the way to Revelation,
Toka mwanzo hadi Ufunuo.
the doctrine of the Bible was always Jesus Christ.
Fundisho la Biblia daima ilikuwa ni Yesu Kristo.
Because Brother Branham in the message, Christ, the mystery of God revealed.
Kwa sababu ndugu Branham kwenye ujumbe Kristo ni siri ya Mungu iliyofunuliwa,
God only had one goal.
sema Mungu
He had only one goal.
alikuwa na lengo moja tu,
And that one goal is Jesus Christ.
na lengo hilo lilikuwa ni Yesu Kristo.
You read your Bible and you don't see Christ.
Soma Biblia yako na usimwone Kristo, rudi tena usome mara nyingine, lazima umuone Kristo pale.
Go back again and read it again. You must be able to see Christ. So the kind of substitution that took place
Sasa aina ya kibadala ambacho kilitokea
was to substitute Christ
ilikuwa ni kumweka kibadala Kristo na mafundisho ya wanadamu hayo.
with the doctrines of men. And what did it produce?
Na ilizaa nini?
It produced what we call a vain worship.
Ilizaa ibada bure.
It produced what we call a vain worship.
Ilizaa ibada bure.
Why?
Kwa nini?
Because it's no longer Christ that is in there,
Kwa sababu sio Kristo tena yuko pale.
but what you find there
Na unakuta nini pale?
is actually the commandments of men.
Ni maagizo ya wanadamu.
What does it mean?
Na maanisha nini?
It is no longer the place
Sio mahali penyewe tena ambapo Mungu alipachagua, lakini mahali kwingine ambapo sio mahali alipopachagua Mungu.
that God has chosen, but it is other places which is not the chosen place of Jehovah. But when you come to the chosen place of Jehovah,
Ila unapokuja mahali alipopachagua Yehova,
you should be able to find where his name is.
lazima uone jina lake mahali liliko.
Now, in the Old Testament, they are called places.
Sasa kwenye Agano la Kale there are
But in our context,
four places.
in the Old Testament, they are called places.
Kwenye Agano la Kale, okay, zinaitwa sehemu.
Don't offer in other places, but offer in the place.
Usitoe sadaka sehemu hii, lakini sitoa sadaka sehemu hii.
To me, in this our text, in our context,
Kwangu mimi, kwenye mtazamo wetu huu,
these places are denominations.
haya mahali leo hii ni madhehebu.
Are we together?
Hizi sehemu ni madhehebu ya.
Because God has never trusted his name with the denominations.
Kwa sababu Mungu hajawahi kuamini jina lake kuliweka kwenye madhehebu.
God has never trusted
Mungu hajawahi kuamini
the Roman Catholic with his name.
kanisa la Katoliki la Rumi aweke jina lake pale.
God has never placed his name in a Baptist church.
Mungu hajawahi kuweka jina lake kanisa la Baptisti.
That is why they are baptizing in titles.
Hiyo ndio sababu wanabatiza kwa vyeo,
Because the name was never there.
kwa sababu jina halijawahi kuwepo pale.
That's why they are still saying in the name of the Father, the Son, and the Holy Ghost.
Ndio maana wanasema kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
Because the name of God has never been in a denomination.
kwa sababu jina la Mungu kamwe halijawahi kukaa madhehebuni.
But I have a question to you this afternoon.
Lakini na swali kwa ajili yako mchana wa leo.
Who was baptized in the name of Jesus Christ? Who was baptized in the name of Jesus Christ?
Nani aliyebatizwa kwa jina la Bwana Yesu Kristo?
Where are those people?
Hao watu wako wapi? Yeah.
Where are those people
Hao watu waliobatizwa kwa jina la Bwana Yesu Kristo wako wapi?
that was baptized in true water baptism that has been able to find
Waliobatizwa kwa ubatizo wa kweli wa maji, ambao wameweza kukuta kwamba Baba sio jina, Mwana sio jina, Roho Mtakatifu sio jina, lakini jina ni Bwana Yesu.
that Father is not a name, that Son is not a name, that the Holy Ghost is not a name, but the name is Jesus Christ. Who are the people that caught the revelation of the name?
Hao watu ni wakina nani ambao wamepata ufunuo?
Which means the name of Jehovah has found a dwelling place.
Ina maana jina la Yehova limepata mahali sahihi pa kukaa.
And what is the dwelling place?
Hapo mahali sahihi ni wapi?
The bride of the Lord Jesus Christ is the dwelling place where God has placed his name there.
Bibi harusi wa Bwana Yesu Kristo ndio mahali ambapo Mungu amekaa na ameweka jina lake.
So there is no worship
Kwa hiyo hakuna ibada nje ya mahali hapo Mungu alipoweka jina lake.
outside the place that God has placed his name.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
So it's not possible for people like us to be worshiping in vain,
Kwa hiyo haiwezekani kwa watu kama sisi kuabudu bure,
because the name has been revealed.
kwa sababu jina limefunuliwa.
But where is the name?
Lakini jina liko wapi?
The name is in the bride.
Liko ndani ya bibi harusi.
That's why the Bible, the prophet says, the first time that the name Jesus was pronounced by human lips,
Ndio maana Biblia na nabii anasema kwamba mara ya kwanza jina la Yesu lilipotamkwa kwa midomo ya mwanadamu
it brought forth resurrection.
lilisababisha ufufuo.
But my question is, who was carrying the name?
Lakini swali ni kwamba nani alikuwa amebeba jina?
Who was carrying the name?
Nani alikuwa amebeba jina?
The name was in Mary.
Jina lilikuwa ndani ya Mariamu.
So Mary
Sasa Mariamu
was the heavenly New Jerusalem, was a chosen Jerusalem,
alikuwa yeye ndiyo Yerusalemu mpya. Kwa sababu because yeye alikuwa ni Yerusalemu iliyochaguliwa,
where the name of God was.
ambapo jina la Mungu lipo,
It produced resurrection from the womb of Mary.
lilisababisha ufufuo kwenye tumbo la uzazi la Mariamu.
And let me tell you, the name of Jehovah is being carried in the womb of the bride.
Hebu niwaambie, jina la Yehova limebebwa ndani ya tumbo la uzazi la bibi harusi,
If it produced resurrection then,
litasababisha ufufuo.
it will still produce resurrection today.
Kama lilisababisha ufufuo zamani, na leo litasababisha ufufuo mwingine.
Are we together, church? Are we together there?
Tuko pamoja hapo.
So God will never reject his own.
Mungu hawezi kukataa watu wake.
You have to be a part of him and bear his name in marriage.
Lazima uwe sehemu yake na ubebe jina lake.
That's why you've got to deny your surname
Ndio sababu lazima ujikane mwenyewe na uchukue jina la mume wako.
and take the surname of the husband. You are rejecting your name, your origin name, and you are taking the name of Jesus Christ.
Unakataa jina lako la zamani, hapo unachukua jina la Bwana Yesu Kristo.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Now, I want to draw your attention to the book,
Sasa nataka nivute usikivu wenu hapa.
St. John chapter 4, verses 20.
Yohana 4:20.
We are going to enjoy ourselves
Tutafurahia sana hii.
here. When I was sitting there, I was checking this time.
Wakati nimeketi pale, hebu nilikuwa naangalia wakati hapa,
I had marked myself to have finished now.
nikaona kwamba natakiwa niishie wapi, lakini sasa ninavyoangalia sasa mambo yanavyokwenda,
But no, man. I'm not going to pay attention to that thing.
sitatia tena mkazo kwenye saa.
Let us preach a little. Let us preach a little.
Ngoja tuendelee kidogo.
I guess you are ready for that.
Nafikiri mko tayari kwa ajili ya hiyo.
It will be a short sermon, but I want you to see something.
Itakuwa ibada fupi, lakini nataka niongezee hii nani.
St. John chapter 4, verse 20. We want to establish why we are here
Yohana 4:20. Nataka tujue kwa nini tuko hapa na kwa nini tumekusanyika hapa.
and why we are gathered here. Because it's where two or three are gathered
Kwa sababu mahali waliokusanyika wawili au watatu kwa jina lake
in his name, there he will be there in their midst.
atakuwa katikati yao.
So not everybody can read that.
Kwa hiyo sio kila mtu anaweza kusoma.
It's not a scripture that can be read in a denomination
Ni andiko ambalo linaweza likasomwa kwenye madhehebu.
because they don't have a name.
Not hawana jina, hawana ufunuo wa jina.
They don't have a name. They don't have the revelation of the name. So he cannot be in their midst.
Kwa hiyo hawezi kuwa katikati yao.
So the kind of a denominational teaching is,
Kwa hiyo aina ya fundisho la kimadhehebu, mradi tu wawili watatu wamekusanyika, yeye atakuja.
as long as two or three can gather, then he will come.
But what are they gathering to?
Lakini wamekusanyikia nini?
We must emphasize on where they are gathering.
Lazima tusisitize wamekusanyika wapi.
If they gather in his name, then he will be in their midst.
Lakini kama wamekusanyika kwa jina lake, atakuwa katikati yao.
Now, here the woman at the well,
Sasa hapa kwa mwanamke kisimani, mstari wa 19.
verse 19. The woman said unto him,
Yule mwanamke akamwambia,
Sir, I perceive that thou art a prophet.
Bwana, naona ya kuwa unabii.
And then she says to Jesus,
Na ndipo anamwambia Yesu,
our fathers worshipped in this mountain.
baba zetu waliabudu katika mlima huu.
And you say
Sasa wewe unasema
that in Jerusalem is the place
Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia,
where men ought to worship.
mahali ambapo watu wanatakiwa waabudu.
So the woman at the well
Sasa yule mwanamke kisimani
is quoting his words back to him.
anamnukulia maneno yake Yesu, anamrudishia, ananukuu neno lililonenwa,
She's quoting the spoken word to him. Because isn't he the one that says, you gather in Jerusalem?
kwa sababu yeye si ndiye aliyesema kwamba watakusanyika Yerusalemu.
So these were the words of Jesus Christ.
Sasa haya yalikuwa ni maneno ya Yesu,
And she's pointing to him and said, you said, we worship in this mountain.
naye anamwambia kwamba ulisema kwamba tutaabudu kwenye mlima huu.
You said, in Jerusalem is where men ought to worship.
Wewe ulisema Yerusalemu tutakusanyika, ndi watu ambapo watakusanyikia.
So what is this woman trying to tell Jesus?
Sasa huyu mwanamke anajaribu kumwambia nini Yesu?
She's trying to show Jesus the type
Anajaribu kumuonyesha Yesu mfano au kivuli.
and the shadows. Are we together? But when you come to verse 21,
Tuko pamoja? Lakini ukija kwenye mstari wa 21,
Jesus now responds back to him
Yesu anajibu.
and says, woman, believe me,
Anasema, mwanamke, ni unisadiki, saa inakuja
the hour cometh when you shall neither in this mountain
ambayo hamtaabudu katika mlima huu
nor yet at Jerusalem
kamwe, wala hata huko Yerusalemu.
worship the Father.
Hamtamwabudu Baba huko.
It looks like he's rejecting what he said.
Inaonekana anakataa alichokisema, lakini sio kwamba anakataa,
But he's not rejecting what he said. He's showing the continuation of worship.
anajaribu kuonyesha mwendeleo wa kile,
He is not showing the unfolding of the word.
anaonyesha kufunuliwa kwa neno.
She was pointing Jesus to a physical Jerusalem.
Alikuwa anamwelekeza Yesu kwenye Yerusalemu ya kimwili,
She was pointing Jesus to a natural Jerusalem
alikuwa anamuonyesha Yerusalemu ya kawaida
where our fathers were worshiping in the mountain.
ambapo baba zetu walikuwa wanaabudu mlimani.
But the key word is woman.
Lakini hapa anasema mwanamke, saa yaja na sasa ipo.
The hour cometh and now is. So what unlocks worship?
Sasa nini kinafungua ibada?
What unlocks worship is the time.
Kinachofungua ibada ni nyakati.
Eh?
Unaona?
What unlocks worship is the times.
Kinachofungua ibada ni nyakati, ikimaanisha kwamba
Which means you can still be saying, I worship God.
unaweza ukaendelea kusema na mwabudu Mungu,
But you must be recognizing the times and the changing of dispensation.
lakini lazima utambue nyakati na majira.
You cannot worship God in a past dispensation.
Huwezi kumwabudu Mungu kwa wakati uliopita, kwa sababu Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele.
Because Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever. That is why Jesus Christ asked them and he says,
Ndio maana Yesu aliwauliza akisema,
who do men say I, the Son of Man, am?
hivi watu wanasema mimi mwana wa Adamu ni nani?
And he says, some say Jeremiah, some say Elias, some say all the rest of the prophets.
Wengine wanasema Yeremia, wengine wanasema Elia, wengine wanasema mmoja wapo wa manabii.
But what they say was not wrong.
Walichojibu hakikuwa kibaya,
Because Jesus Christ is identified the same in all generations.
kwa sababu Yesu Kristo ametambulishwa sawasawa katika vizazi vyote kupitia hao manabii.
He is the identified Christ of all the ages.
Yeye ni Kristo aliyetambulishwa kwa nyakati zote.
So when they say Jeremiah, they are not wrong because he was identified there.
Kwa wakisema ni Yeremia, hawajakosea, kwa sababu alikuwa ametambulishwa humo.
When they say Elias, they are not wrong because in Psalms it says, his faithfulness
Wakisema ni Elia, hawajakosea, kwa sababu kwenye Zaburi anasema Uaminifu wake
is unto all generations.
ni wa vizazi na vizazi.
In the generation of Jeremiah, his faithfulness is there.
Sasa kwenye kizazi cha Yeremia alikuwa mwaminifu pale.
In the generation of Elias, his faithfulness is there.
Kwenye kizazi cha Eliya alikuwa mwaminifu pale.
He was identified in that age.
Alitambulishwa kwenye wakati huo.
But what do you say about me now?
Lakini wewe unasema nini kunihusu mimi sasa? Unasemaje?
That is where the worship is.
Hapo ndipo mahali ibada iliko.
Our fathers used to worship in the mountain.
Baba zetu waliabudu kwenye milima, walikuwa naenda Yerusalemu.
They used to go to Jerusalem. But where is Jerusalem today?
Lakini Yerusalemu iko wapi leo?
Because his name was once in the temple in Jerusalem.
Kwa sababu jina lake liliabudiwa kwenye hekalu ya Yerusalemu.
But he said, woman, the hour cometh and now is.
Sasa namwambia mwanamke, sasa saa inakuja na sasa ipo,
Which means we are living right now.
ambayo tunaishi sasa hivi.
We are living right now in the fulfillment of this chapter.
Tunaishi sasa hivi katika madhihirisho ya hii sura hii.
A real true worshiper
Mwabudu wa kweli ataweza kugundua mahali Yesu aliko na anafanya nini.
will be able to find where Jesus is and what is he doing. You remember in that message, Go Where Jesus.
Unakumbuka kwenye ule ujumbe unaitwa,
Jesus said, Brother Branham says when the ship was being tossed around,
Ndugu Branham anasema wakati ile mashua inayumbishwa na upepo,
he says, we want to find where Jesus is
wanasema tunataka kujua Yesu yuko wapi na anafanya nini.
and what is he doing. Praise the name of the Lord.
Jina Bwana litukuzwe.
We don't want to know what is happening with the waters,
Hatutaki kujua maji anafanya nini,
how their life is in danger,
au maisha yetu yako kwenye hatari kiasi gani, au mashua inataka kuzama vipi.
how they are almost about to sink. We are here in Tanzania, not to find how the ship is about to fall.
Tuko hapa Tanzania, sio kutafuta boti inataka kuzama namna gani.
We are here in Tanzania, not to check about the economy of Tanzania, whether it's about to fall down, the dollar is about to fall down.
Tuko hapa Tanzania sio kuzungumzia uchumi wa Tanzania kwamba unaanguka au vipi.
We are coming to this meeting
Tumekuja kwenye mkutano huu
to find where Jesus is and what is he doing.
kutafuta Yesu yuko wapi na anafanya nini.
Because what is he doing is the reason why we are here.
Anafanya nini? Ndio sababu tuko hapa.
Is the reason of the bride.
Ndio sababu ya bibi harusi.
The hour cometh, woman, and now is, that the worshippers will worship him.
Saa inakuja mwanamke, na sasa ipo, ambapo waabuduo watamwabudu yeye.
Actually, he says, you worship, you know not what.
Na hasa anasema hamjui mnachokiabudu.
We know what we worship.
Sisi tunajua tunachokiabudu, kwa sababu wokovu unatoka kwa Wayahudi.
For salvation is of the Jews. But the hour cometh, and now is, when the true worshippers shall worship the Father in spirit and in truth.
Lakini saa inakuja na sasa ipo, ambapo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli,
For the Father seeketh such to worship him.
kwa sababu Baba anatafuta waabuduo namna hiyo.
There are worshippers in this present hour.
Kuna waabuduo katika saa hii
They are not looking for a physical Jerusalem.
hawatafuti kwenda Yerusalemu,
They are not looking for a natural Jerusalem.
hawatafuti Yerusalemu ya kimwili,
They are checking where the spirit is and where the truth is.
wanatafuta roho yuko wapi na kweli yuko wapi.
That is where we worship the Lord.
Hapo ndio tunakuabudu Mungu, mahali ambapo alipochagua kuweka jina lake.
That is the place where he chose to place his name. Are we together?
Tuko pamoja.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Now, in the Old Testament,
Sasa kwenye Agano la Kale
when you find the place,
ukishapapata mahali hapo,
then you bring your tithes
unaleta zaka zako na unatoa pale.
and offer them there. If you come with your heave offering,
Kama umekuja na sadaka za kuinuliwa,
you find the place,
unakuta unaweka pale, unapata sehemu unaziweka pale.
you offer them there. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
You might want to make a choice vow.
Kama unataka kufanya uamuzi wa kutoa kula kiapo chako, unatafuta mahali unakula kiapo mahali pale.
You find the place, you make a vow in the place. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
But today,
Sasa leo,
where do you pay your tithes to?
lakini leo zaka yako unalipa wapi?
In this church.
Hapa kanisani.
You pay them to the pastor.
Unalipa kwa mchungaji,
Which means
ikimaanisha kwamba
this place, the temple,
mahali hapo kwenye hekalu ile
has moved.
imehama tena.
It's no longer a physical building,
Sasa sio tena swala,
but it is the temple that has moved.
La kimwili, lakini ni hekalu iliyohama sasa.
But where is the temple now?
Sasa hekalu liko wapi?
The temple is now in a man.
Sasa hekalu liko ndani ya mtu.
If you want to be married today,
Kama unataka kufunga ndoa leo,
who marries you?
nani anawaunganisha, anawafungisha ndoa?
It is a man.
Ni mtu.
Why?
Kwa nini?
You are taking your choice vows
Kwa sababu mnakula viapo vyenu kwenye hiyo Yerusalemu hapo ambayo yuko ndani ya mtu,
in that Jerusalem. That is now in a man. Because it is the moving of the temple.
kwa sababu ni kuhama kwa hekalu.
Eh?
Umeona hiyo?
Can you say praise the Lord?
Mnaweza kusema Mungu atukuzwe?
Is that difficult now? Is that difficult to grasp?
Hivi sasa limekuwa gumu sana hilo sasa.
People like a physical Jerusalem.
Watu wanapenda sana Yerusalemu ya kimwili.
There are still people that goes to the temple today.
Kuna watu wawili
There are still people that takes their prayer requests
kuna watu bado wanachukua sadaka zao na wanapeleka Israeli
and they take a trip to Israel just to place their requests there.
na kuomba maombi yao kule.
They are not conscious of the times and the changing of dispensation.
Hawana hisia za mabadiliko ya nyakati na majira ya kwa sasa.
There is no need
Hakuna haja
for someone in Tanzania to fly to Israel with their request,
ya mtu kutoka Tanzania kuruka kwenda Israeli na sadaka si na nini na kupeleka maombi yake kule.
to put their requests in Jerusalem. All the requests, they are granted in the house of the Lord.
Maombi yote yanaletwa nyumbani mwa Bwana.
Make your request known
Hebu na haja zenu zijulikane na Bwana.
in the house of the Lord. Why?
Kwa nini?
Because this is now the spiritual Jerusalem.
Kwa sababu sasa hii ni Yerusalemu ya kiroho.
This is where all the requests are granted.
Hapa ndipo mahali maombi yote yanaletwa.
If you don't get your healing in this church, I don't know where you are going to get your healing from.
Usipopata uponyaji wako hapa kanisani, sijui utaupata wapi.
Because here is where the chosen place is.
Kwa sababu hapa ndipo mahali palipochaguliwa.
Now, the Old Testament was saying,
Sasa Agano la Kale lilikuwa linasema
everything that you have to bring as the things that I command you to bring to me,
kila kitu ambacho nimewaagiza mniletee,
you bring them to the place where I have chosen.
leteni mahali nilipopachagua.
But if you come to Matthew chapter 2, verse 1,
Lakini ukija kwenye Mathayo 2:1,
Matthew chapter 2, verse 1,
Mathayo 2:1,
you will see a rise of worshippers again.
utaona sasa ulimwengu wa waabuduo,
A rise of worshippers.
kuinuka kwa waabuduo.
When Jesus was born
Yesu alipozaliwa
in Bethlehem of Judea in the days of Herod the king,
huko Bethlehemu Uyahudini katika siku za Herode.
behold, there came wise men from the east
Okay. Tazama, walikuja mamajusi kutoka mashariki wakafika Yerusalemu.
to Jerusalem. What were they saying?
Walisema nini?
Where is he that is born King of the Jews?
Yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
For we have seen his star in the east,
Kwa maana tuliona nyota yake mashariki na tumekuja.
and we have come. What have we come here to do?
Tumekuja kufanya nini?
We have come to.
Tumekuja kumsujudia.
We have come to.
Tumekuja kumsujudia.
I want you to notice something. The Bible says they came from the east.
Sasa nataka muangalie, Biblia inasema walitoka mashariki, lakini walikuja kwa nani?
But where did they come to? They came to Jerusalem.
Wakafika, walienda Yerusalemu.
They came to Jerusalem.
Walienda Yerusalemu.
They came to Jerusalem to worship him.
Walifika Yerusalemu kuabudu.
So they were in the right place.
Kwa walikuwa mahali sahihi,
Because he says, I chose in Jerusalem, that my name might be there.
kwa sababu alisema nichague Yerusalemu na jina langu liwe pale.
But we are taught
Lakini tumefundishwa
that before they began their journey,
kwamba kabla hawajaanza safari yao,
they started their journey with gifts.
walianza safari yao na zawadi.
The beginning of a journey
Mwanzo wa safari
marks a worshiper.
yani unaweza kukutambulisha ni aina gani ya mwabuduo.
We judge a worshiper by how he begins his journey.
Mwabuduo tunaweza kumpima kwa namna anavyoanza safari yake.
Because Brother Branham says they began their journey with gifts.
Kwa sababu Branham anasema walianza safari yao na zawadi.
Why was that important?
Hiyo ilikuwa
Because their gifts were measured
Kwa nini ilikuwa ni muhimu? Kwa sababu zawadi zilikuwa zinapimwa
And their gifts were speaking.
na zilikuwa zinaongea.
It was not dumb gifts.
Hazikuwa zawadi bubu,
It was gifts that were talking.
zilikuwa ni zawadi zinazoongea,
And the gifts were reflecting what they were thinking about.
na zawadi zile zilikuwa zinarudisha, yani zinaonyesha nini kilichoko ndani ya mioyo yao.
They were reflecting what their thoughts was of him.
Walikuwa wanaakisi mawazo yao ni nini kuhusu kile wanachokitafuta,
What was in their bag?
yani kilichokuwa kwenye mawazo yao.
There was frankincense.
Kulikuwa na nini? Kulikuwa na manemane, kulikuwa na uvumba na kulikuwa na dhahabu.
There was myrrh. And then there was gold. Now, tell me, a real normal person,
Sasa niambie, mtu ambaye yuko timamu
when they get the knowledge that a child is born,
anapopata taarifa kwamba mtoto kazaliwa,
what do they pack in their bags?
wanabeba nini katika mifuko yao? Yaani zawadi gani huwa wanabeba?
Pampers, rompers, socks.
Pampers, wanabeba nepi, soksi, nguo,
Because this is what they are thinking about this child.
kwa sababu hayo ndio wanayowazia.
But this child, these guys, these wise men,
Sasa hawa jamaa wenye hekima hawa
they are taking gold, they are taking frankincense
wanapeleka dhahabu, wanapeleka manemane.
and myrrh to a child that is born.
Na sasa kwa mtoto, kitoto kichanga, unabeba dhahabu, unabeba uvumba,
If they were going to see a baby,
unaenda kuona mtoto aliyezaliwa.
they would have carried pampers.
Kama walikuwa wanaenda kuona mtoto, mradi tu mtoto, wangebeba pampers.
But their gifts were reflecting what they were thinking.
Lakini zile zawadi zao zilikuwa zinanena kuhusu kile wanachowazia,
So the revelation of what they are going to see
ufunuo wa kile wanachoenda kukiona
is influencing them on the way they pack their bag.
ndio kilikuwa kinawasukuma kubeba aina ya zawadi za namna hiyo.
That's why the beginning of the journey marks the worship.
Ndio sababu mwanzo wa safari unazungumza kuhusu aina ya mwabuduo.
Someone walks in the message for 40 days, for 40 years,
Mtu anakaa kwenye ujumbe miaka 40,
and they come to say there's nothing about Brother Branham.
alafu baadaye anasema hakuna lolote kwa Branham bwana.
You must always mark them with how they began their journey.
Hebu rudi nyuma uone walianzaanzaje safari yao.
What kind of gifts did they carry?
Walibebaga zawadi za aina gani?
What was their thinking about the message that they were coming to?
Mawazo yao yalikuwa nini kuhusu ujumbe? Amen.
Because what they were carrying was reflecting their desires and their ambitions.
Kwa sababu walichokuwa wamebeba kilikuwa kinaakisi shauku walizonazo na mipango yao.
Because gold was representing deity.
Kwa sababu dhahabu ilikuwa inawakilisha uungu.
Eh?
Ndiyo.
Frankincense, it was service.
Uvumba ilikuwa ni ibada.
Myrrh was death.
Manemane iliwakilisha kifo chake.
Is that right?
Sivyo?
They are already speaking about his death
Tayari walikuwa wananena habari za kifo cha Yesu kupitia sadaka, zawadi walizobeba.
through the offering that they have in their bed. So it is their revelation about this person
Kwa hiyo ilikuwa ni ufunuo wao juu ya huyo mtu.
that marks them to be real true worshippers.
Nini kinawafanya wawe waabuduo halisi?
When they get into where the child was,
Walipofika mahali mtoto alikokuwa,
we never heard them, they say,
hatujawahi kuwasikia wakisema, maana alikuwa na miaka 2 sasa.
he was now a 2-year-old. They never asked questions related to how many kgs was there when he was born.
Hawakuuliza maswali kwamba hivi amezaliwa na kilo ngapi vile?
How many kgs?
Alizaliwa na kilo ngapi?
How did it go?
Hivi mambo yaliendaendaje leba?
When they entered where the child was,
Walipoingia mahali alikokuwa mtoto, Biblia inasema kwamba walisujudu kumwabudu.
the Bible tells us that they bowed down to worship him. They are not bowing down to a baby.
Walikuwa hawasujudii baby, hawakuwa wanasujudu mtoto, walikuwa wanaabudu neno.
They are not bowing down to a child. They are bowing down to the Word made flesh, and their gifts.
Neno. Zawadi zao zilikuwa zinanena tayari.
They are speaking about it already.
They are not saying it with their mouth.
They are not.
They are not saying it with their mouth.
Walikuwa waongei tu na midomo yao.
They are not saying it with their lips.
Walikuwa waongei kwa midomo tu, lakini walikuwa wanaongea kwa mioyo.
But they are saying it from their hearts. That is a real true worship.
Huyo ndiyo mwabudu halisi. Haleluya.
Are we together?
Tuko pamoja bado?
Are we together?
Tuko pamoja.
I feel like preaching now.
Sasa najisikia kuhubiri sasa.
We fought so many battles to come here.
Tulipigana vita vikubwa sana kuja hapa.
We cannot just come here to see you.
Hatuwezi kuja hapa kuwaoneni tu.
We are coming here to preach the word and to bring you to the place where his name is.
Tumekuja kuhubiri neno na kuwaleteni mahali jina lake liliko.
Where two or three are gathered together in his name, there he will be in their midst, confirming something to us.
Mahali wawili au watatu wamekusanyika kwa jina lake, atakuwa katikati yao. Mungu anafanya jambo fulani kwa ajili yetu.
But let's finish. Let's finish.
Hebu ngoja tumalize sasa.
I want to finish now.
Ngoja anataka nimalize.
Are you ready that I finish?
Mko tayari nimalize?
I'm about to drop something.
Na karibia kudondosha kitu fulani hapa.
Did we read together in 2 Chronicles 6
Tumesoma pamoja kwenye Mambo ya Nyakati sura 6
that you are going to offer your offering in
kwamba utatoa sadaka yako wapi?
Jerusalem?
Yerusalemu.
Now they are coming from the east. They are already in Jerusalem.
Sasa wametoka mashariki tayari wako Yerusalemu.
And they have got their bags,
Na
bag of gifts.
wana mfuko wao wa zawadi, wamebeba begi la zawadi.
But as soon as they arrive in Jerusalem,
Lakini mara tu wanapofika Yerusalemu,
these worshippers, they know what Jesus said about offering in the place, Jerusalem.
au waabuduo wanajua Yesu alisema wapi pa kutoa sadaka Yerusalemu.
But we have never heard.
Lakini kama hatujawahi kusikia kwamba walienda kwa Herode,
They went before Herod. They went different places.
walienda sehemu mbalimbali, lakini hawakuachilia zawadi zao kule, hawakutoa kule,
But they never released their bag. They never released their offering. But they were in Jerusalem.
lakini walikuwa Yerusalemu.
They never released them.
Hawakuachilia zawadi,
But they were in Jerusalem.
lakini wako Yerusalemu.
Why are they not releasing the offering?
Kwa nini hawaachilii zawadi na wakati wako Yerusalemu kulingana na neno lake?
But yet they are in Jerusalem, according to his word.
Amen.
Ah, come on here.
Jamaa.
Come on here. Are we together?
Tuko pamoja.
Now, I want to find where this says,
Ngoja na tupate inakosema pale.
when they saw the star, verse 10,
Walipoona nyota, mstari wa 10,
they rejoiced with exceeding great joy.
walifurahi kwa furaha kubwa mno.
When they were coming into the house,
Walipokuwa kiingia kwenye nyumba ile, Mchungaji Mahere,
Pastor Mary, I don't know, maybe that's how I understand English.
sijui labda mimi ndivyo ninavyoelewa Kiingereza.
When they came into the house,
Walipoingia kwenye ile nyumba,
remember they're in Jerusalem, but they are coming inside into the house.
kumbuka wako Yerusalemu tayari, lakini sasa wanaingia ndani ya nyumba.
When they came into the house, verse 11, they saw the young child
Walipoingia kwenye nyumba, mstari wa 11, wakamuona mtoto
with Mary, his mother, and they fell down and worshipped him.
pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia.
And when they had opened their treasures,
Walipokwisha kufungua hazina zao,
they presented unto him gifts.
wakamtolea mtoto yule zawadi zile.
Now, when they come into the house,
Sasa wakati wanaingia kwenye ile nyumba, nani alikuwa ndani ya nyumba?
who was in the house? It was child with the mother.
Ilikuwa ni mtoto na mamaye.
But when they opened their treasures,
Lakini walipofungua zawadi,
they did not give the treasures to Mary.
hawakumpatia zawadi Mariamu, walimpatia mtoto.
They offered them to him.
Haleluya!
Because Mary was not the fulfillment of that Jerusalem.
Kwa sababu Mariamu hakuwa timizo la Yerusalemu, lakini yeye mwenyewe alikuwa ndio Yerusalemu
But he himself was the Jerusalem in this kind of a dispensation.
katika kizazi, katika wakati huo.
So this was Jerusalem, the bridegroom.
Sasa huyo alikuwa ni Yerusalemu bwana harusi.
They did not take the offering to Mary.
Hawakumpa zawadi Mariamu.
Normally when we visit the children,
Kwa kawaida tunapotembelea watoto wadogo
we give the mother
Zawadi tunawapatiaga kina mama, kwa sababu mama ndio atamvalisha.
Because the mother is the one that will dress the child. But this frankincense, gold and myrrh was not given to Mary,
Lakini hawa jamaa wa madhahabu wana manemane na uvumba, badala ya kumpa Mariamu wanampa mtoto.
but it was actually given because worship, you must offer your offering in the chosen place, and the chosen place was him.
Kwa sababu ibada lazima utoe sadaka mahali palipochaguliwa, na mahali palipochaguliwa kuwa ni yule mtoto.
Can you identify that?
Hayo yanatutambulisha.
Can you identify that?
Je, unaweza ukatambua hilo?
Can you identify that?
Unaweza kutambua hilo?
Now, my question to you, that the offerings were not released everywhere.
Sasa swali kwamba sadaka hazikuachiliwa popote.
When they entered the physical Jerusalem,
Walipoingia Yerusalemu ya kimwili, wakashikilia zawadi,
they kept locking their gifts. But they were waiting to get inside the house.
wakawa wanasubiri waingie nyumbani,
Because Mary was just Pentecost.
kwa sababu Mariamu alikuwa Mpentekoste, alikuwa yeye ni kasha, Mungu amshukuriwe.
She was just a shark. Praise the name of the Lord. But they knew where to offer
Lakini mahali walikuwa kutolea, walijua mahali pa kutoa sadaka yao.
the right offering, the right place to offer. Now I've got a question. I've got a quotation for you.
Sasa ninanukua hapa,
I've got a quotation for you. I want to close somewhere here.
nataka nifungie mahali fulani.
I want to close. And I want to make sure that they put it up.
Nataka nihakikishe kwamba wanaiweka hiyo kwa hapa, wanairusha ninayotaka kusoma.
I want to make sure that they put it up. God's chosen place of worship.
Mahali alipopachagua Mungu pa kuabudia, para ya 65.
On paragraph 65. I will close on this one.
Nitafungia hapo.
God's chosen place of worship.
Mahali alipopachagua Mungu,
This one is 650220.
65 02 20.
There we are.
Hiyo hapo yenyewe.
Okay, all right. Okay, those who know how to read English, let's read together.
Wale wanaojua kusoma Kiingereza taisoma pamoja hii.
There is fine people in the world.
Kuna watu wazuri sana ulimwenguni.
There is
Kuna
fine
watu,
and there is fine churches.
je, anasema kuna na, so anasema kuna makanisa mazuri,
But there is one.
lakini kuna mmoja,
There is one.
kuna mmoja, kuna mmoja, huyo ni Bibi Yesu Kristo.
There is one. Mrs. Jesus Christ. Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
There is one.
Kuna mmoja,
Mrs. Jesus Christ.
Bibi Yesu Kristo,
That is who he is coming for.
na huyu ndiye anayemjia huyo,
That is where
na hiyo ndio
his name lays.
na hapo ndipo mahali jina lake liliko.
That is where, there is where
Hapo ndipo mahali, hapo ndipo mahali
his worship is.
ibada yake inakofanyika.
There is where his worship is.
Hapo ndipo mahali ibada yake inakofanyika.
Now, I'm not looking at the worship of the church.
Sasa siangalii namna kanisa linavyoabudu,
I'm not speaking about the worship of Kipawa Church.
sizungumzii habari za namna Kipawa anavyoabudu.
I'm speaking about his worship.
Mimi nazungumzia ibada yake yeye.
Where is his worship?
Ibada yake iko wapi?
His worship is in her and her alone.
Ibada yake iko ndani mle, liko ndani ya huyo mke wake na mke wake peke yake.
The worship of God today,
Ibada ya Mungu leo,
the worship of God today is in the bride of the Lord Jesus Christ.
ibada ya Mungu leo iko ndani ya bibi harusi wa Yesu Kristo.
That is why the Bible says they brought their handkerchiefs
Hiyo ndio sababu Biblia inasema kwamba walileta vitambaa vyao kwa nani?
to who? They gave them to Paul.
Walimpatia nani? Paulo.
So they are identifying
Kwa sababu wanatambua mahali ambapo Mungu amepachagua.
the place where God has chosen. And I might want to ask you a question.
Na nataka niwaulize swali leo hii,
Today, where do they take the handkerchiefs to?
hivyo vitambaa vinapelekwa kwa nani?
They must bring them to us.
Lazima vije kwetu,
Because the worship of God is in us.
kwa sababu ibada ya Mungu iko ndani yetu.
Are we together?
Tuko pamoja, kwa sababu
Because she is him.
yeye bibi harusi ni yeye bwana harusi.
Where is the bride's revival?
Uamsho wa bibi harusi uko wapi?
And who is the bride's revival?
Na uamsho wa bibi harusi ni nini?
You are the bride's revival.
Wewe ndio uamsho wa bibi harusi.
Why?
Kwa nini?
Because you carry the pregnancy of the word.
Kwa sababu wewe
You are bearing his name in marriage.
umebeba jina lake katika ndoa.
That's why everything must bow down to you.
Ndio sababu kila kitu lazima kikusujudie.
Because you are a Messiah.
Kwa sababu wewe ni Masihi mdogo.
The whole of heaven is residing in you.
Mbingu nzima iko ndani yako.
It's called God's dwelling place.
Panaitwa mahali palipo anapokaa Mungu, anapotua, anapoishi.
Where he abides. Where he abides. He is not visiting you, he dwells there.
Haji kukutembelea, anakuja kukaa.
You are God's dwelling place.
Wewe ndio mahali pa Mungu pa kukaa.
You are the revelation of the movement of the temple in this generation.
Wewe ndio ufunuo wa kutembea kwa hekalu katika kizazi hiki.
The Shekinah glory is now on the inside of you.
Ule utukufu wa Shekina saa hizi uko ndani yako.
So where is God's chosen place?
Sasa mahali alipopachagua Mungu ni wapi?
There is God's chosen place.
Hapa, hapa, hapa.
There is the chosen place.
Angalia hapo alipopachagua ndio hapa.
That's why we have gathered together.
Ndio maana tumekusanyika pamoja.
Where the carcass is, is where the eagles will be gathered together.
Mahali mzoga ulipo ndio tai watakusanyika.
We are gathering under the revelation of the name.
Tumekuja kwa kukusanyika kuzunguka ufunuo wa jina lake.
May God bless you.
Mungu awabariki sana.
May God be with you.
Mungu awabariki. Amen.